Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo ameizungumza Zuchu. Kuna video ambayo imesambaa mitandaoni ambayo Zuchu aliiposti huko Snapchat, na hii video bwana inamuonyesha Zuchu akiwa anazungumza kuhusiana na issue ya mwili, issue ya maumbile, muonekano, physical appearance yake. Na hii ni baada ya mzozo ambao ulitokea kati yake yeye na Poshi baada ya kumuhusisha Poshi kwenye ugomvi wake yeye Zuchu na Harmonize. Maana alimwambia Harmonize kwamba wakati wewe Zuchu alimwambia Harmonize kwamba kipindi ambacho yeye Harmonize anachambana na watu mtandaoni, ndo kipindi hicho huku mpenzi wake Posh Queen anafanya kazi, yani anakuwa yuko bize. Poshi huko anakuwa yuko bize kwenye suala la kum DM Simba. Yani alikuwa anamaanisha kama vile kwa namna moja au nyingine, wakati Harmonize yuko mtandaoni kugombana na watu, Poshi anamtongoza Simba. So anamtongoza Simba ni Diamond Platnumz by the way. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa bwana, hapo ndipo Poshi alipokuja kucharuka na akamwambia kwamba akome kwa sababu akasema kwamba hawezi kubishana naye kwa vile yeye huyu Zuchu mwili wake wote kuanzia nywele mpaka kucha ni sawasawa na kalio lake Posh Queen moja tu la kushoto, kitu ambacho kikatrend, watu walicheka, watu walifurahi, yaani walifurahishwa na maneno ya Posh Queen, au hizi ni kama vile kashfa za Poshi kwenda kwa Zuchu. Sasa baada ya Poshi kuzungumza hayo bwana, Zuchu alinyamaza kimya mpaka leo hii amekuja tena kumchokoza Harmonize, lakini at the same time ni kwamba kuna video ambayo ni video ya bibie Zuchu imesambaa mitandaoni, video ambayo inamuonyesha Zuchu bwana akiwa anaeleza kwamba kuna maneno ambayo Zuchu alikuwa anayaongea, nitakusikilizisha utayasikia, lakini ni maneno ambayo watu wametafsiri kama vile Zuchu naye pia amekiri kwamba anatamani sana kuwa na mwili awe na mshepu kama aliyokuwa nao Poshi. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa leo, na ni kitu ambacho watu wameona kama vile Zuchu amekubali kabisa kwamba kweli Poshi ana limwili fulani hivi classic lenye mvuto haswa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Nataka hapo msikilize kwanza Zuchu mwenyewe alivyokuwa anazungumza kuhusiana na issue hiyo, kwamba alikuwa anadai kwamba na yeye pia ngoja akale, lakini anajua kabisa kwamba mbinguni, akifika mbinguni, yani na yeye naye pia atapewa mwili awe kibonge. So hayo ndo maneno ambayo Zuchu amesikika akiwa anayazungumza katika hii video ambayo imedownloadiwa na wadau kutoka Snapchat huko, ambapo watu wamekuja kuioanisha huku katika watu wamekuja kuioanisha huku moja kwa moja katika ugomvi wa Zuchu na Posh Queen, kumaanisha kwamba Zuchu bwana na yeye naye pia anatamani kweli angekuwa na mwili kama wa Poshi, kwa sababu tunamuona Poshi bwana ni mwanadada fulani hivi ana bonge moja la mshepu. So wadau wanasema kwamba kumbe hata Zuchu naye mwenyewe amekiri na anatamani kweli kweli angekuwa na mwili au angekuwa na shepu kama aliyokuwa nayo Posh Queen, kitu ambacho anahisi kwamba atakipata akishafika mbinguni. Hayo ndo maneno ya Zuchu. Nataka pomsikilize Zuchu then tuangalie baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na hili swala.
Your body next to mine, 'cause I can't go on living my own I give my all your love tonight. Baby, can you feel me? What you need is me.
Ya, huyo ni Zuchu by the way, lakini alianza kuimba hivyo kwanza, ni nyimbo fulani hivi kali sana na vocal notes zake ziko vizuri, lakini endelea kumsikiliza baadaye akadondosha yaliyoko moyoni kuhusiana na issue ya mwili wake ukilinganisha na mwili wa Posh Queen.
I can see you clearly. Sijui vinavyoendelea. Jamani, mimi nimetoka nikaja kikaenda kula usiku, mbinguni tapewa mwili vipi nani we kibonge. Your
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichokisema Zuchu. Na kama umesikiliza vizuri, kuna sehemu hapa amesema kwamba sijui ndo ameniacha kweli, alafu akaendelea kwamba bora niende nikale na mimi mbinguni nitapewa mwili niwe kibonge.
Naenda kula usiku mbinguni nitapewa mwili mpya na niwe kibonge umo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na wadau huku bwana wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho Zuchu alichokifanya. Kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba nikifika mbinguni na mimi nitapewa mwili mpya, nitakuwa na shepu niwe kibonge, maneno ya Zuchu. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika the same thing kwamba Zuchu amedai kwamba wale wanao mtukana mwili wake, anasema kwamba wasubiri mbinguni atapewa mwili mpya awe kibonge. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Zuchu amesema kwamba mbinguni atapewa mwili mpya na yeye awe kibonge. So ni kama vile yale maneno ya Harmonize na Poshi yamemgusa Zuchu, na ndio maana amefikia huku kusema kwamba na yeye naye pia mbinguni atapewa mwili mpya atakuwa kibonge. Maybe inaonyesha kama vile naye pia alikuwa anatamani kuwa na mshepu kama Poshi. Okay, huyu hapa anaitwa Debbie Store anasema kwamba bwana wewe sio shepu tu, hata hiyo sura pia itabidi upewe mpya. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Misa Omari Hamisi anasema kwamba bwana, ila watu hawajui utani. Utani Zuchu anaweza akapata msongo wa mawazo. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba watu wanafanya utani kuhusiana na kumsema Zuchu kwamba hana shepu na nini na nini, inaweza ikamsababishia huyu binti msongo wa mawazo, na ni kitu ambacho ni kweli kabisa. Kinaweza kweli kikamkosti kiasi hicho iwapo kama atazingatia sana maneno ambayo watu wanayazungumza mtandaoni. Huyu hapa mwingine amekuja ameandika kwamba Mungu amekupa sauti ambayo wenye shepu hawana, usijali, watu hawawezi acha kusema. Mwingine bwana, usidanganye, wewe jifunze tu kwa Fina, kwani yeye katoka wapi? Kwa ndugu anasema jamani, nyie sio poa, Mungu anawaona. Kwa msema bwana, acha kujifariji wewe, maisha ndo haya haya, mbinguni ni mahesabu tu dada. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, shepu pia anaitaka kwa nguvu zote kumbe. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kumbe Zuchu naye anatamani kweli kuwa na shepu. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kajibu kwa hisia kali sana. Umeona, yani Zuchu amejibu zile kashfa za jana za Harmonize, kwa sababu Harmonize kila saa alikuwa anamrekodi Poshi, alafu anasema kwamba bwana, kwa hiyo hili kalio au huu mzigo mmoja tu wa kushoto ndo sawa na mwili mzima wa Zuchu. So ni vitu fulani hivi ambavyo Zuchu jana watu walikuwa wanamsema sana kuhusiana na issue ya shape yake. Kwa at the end of the day akaja kujibu kama hivyo ulivyosikia.
Toka naenda kula usiku mbinguni nitapewa mwili mpya na niwe kibonge umo.
Yeah, so hayo ndo yaliyotokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.